Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni watu tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti video ikimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake Shakibu wakiwa mtaani, na Juma Lokole anakuambia kwamba wao hawajali, hata kwenye transformer wanachukua video, wanapiga picha. Watakapofika tu sehemu yoyote wakaona kwamba hapa inafaa kupiga picha mimi na wewe ya ukumbusho, basi wanapiga. Zari, kuna mpiga picha mmoja wa Diamond, kama sio Kifesi, Lukamba Kifesi, kati ya wawili hao mmoja wapo alikuwa analalamika kweli kweli, anasema kwamba yani Zari akiamka asubuhi tu, kitu cha kwanza akishamaliza kuoga, ameshajipiga makeup, atakwambia nipige picha. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni msumbufu by the way, yani ni kwenye masuala ya picha yuko addicted sana. Yani anapenda picha kuliko maelezo, anapenda kupiga picha, ni hatari. Yani asikwambie mtu. Kwa hiyo ndio maana kuna mtu mmoja ameuliza kwamba huyo mtu ambaye anatembea naye ambaye huwa anachukua video na kupiga picha ndo kazi yake au inakuwaje? Au akifika sehemu yoyote wanampa mtu hapa kamera, hapa simu, tupige picha, tuchukue video. Kwa sababu Zari picha ni nyingi sana. Basi kwamba huyu mwanaume kwa kweli, kuna watu wengi pia ambao wamekuja wamesema kwamba huyu mwanaume sura yake haieleweki, wengine wanasema kwamba hana uzuri, hana mvuto, lakini wanasema kwamba ndo kashampendwa sana Zari na Zari anampenda kweli kweli. Hata mseme vipi hawawezi kuachana kwa sababu ya maneno yenu ya kipuzi, maneno ya kijinga. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa na Juma. Kama tukuangalia, wanasema kwamba huyu mwanaume haki sura haieleweki, kama diva tu na nguo. Yaani diva hata akivaa nguo namna gani hapendezi. Ni pia huyu mwanaume hapendezi kabisa. Wasema anajitahidi sana, anajitahidi sana Zari hili penzi li trend, lakini wapi, halina mvuto, limegoma. Yaani ni kama vile yupo mama na mwanae. Wanasema kwamba kwa kweli, kama jamani, jamaa mwenyewe anakaa kama gorila. Halafu amepoa, afadhali yule mwingine alikuwa anajifananisha na Diamond. Huyu anakaa kama jambazi haswa. Anasikia hata ile simu ya Zari iliyopotea alihusika, then akaona akimeumana ikabidi airudishe. Huyu mwanaume ndo alimwibia mpaka Zari simu yake. Amekaa kama jambazi. Wasema ponda uone kama hujavamiwa, hujamwagiwa ugali wako. Mtukane Zari Juma Lokole uone kama hujafukuzwa kazi. Wasema nakupenda sana Zarina, mwana wa Hassani. I really love you my queen. Wasema my favorite couple ya muda wote. Kwenye Transformer wanakufa huku wamekauka. Wasema kama huyu nampenda Jim, lakini huyu anapenda Jim, lakini huyu anampenda Jim, akili zao zimefanana. Yaani Zari pamoja na Harmonize akili zao zimefanana. Wanasema kwamba nani anakuzuia kupiga picha na mpenzi wako Juma? Acha makasiriko, waacheni jamani wenzenu wafurahie. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba dogo unapunyua tu, dogo ana enjoy maisha, ameshapata mtoto mzuri, lazima aenjoy. Sasa mambo mengine ni ya kipuuzi sana kwa kweli, mambo mengine ni ya hovyo wala hayana maana. Sasa wanampenda sana Zari, ila Juma unayaweza kweli kweli. Ila shughuli wanayo, wakilala hawageuki, wanakuwa wamechoka kweli kweli, yani wanakuwa hoi, wanazurura mtaani kama mbuzi ambazo hazina pa kuishi. Nasema sio shida zao, waache wafanye kile ambacho wanakitaka kukifanya. Sio shida zao, waache wafanye kile ambacho wanajisikia kukifanya. Ndo maisha ndo yako hivyo. Unasema kwamba kapoli imepoa kama uji. Kapoli imepoa kama uji, yani kapo yao imepoa kama uji, haina mbwembwembwe wala haisikiki popote, imepoa kweli kweli. Na bado na bado tu. Huyu anasema kwamba Zari, I love you, I swear you are so beautiful my queen.
Wanasema kwamba yani Zari moyo upo kwa Sheikh Mansuri, yani hapa pengine anajilazimisha tu, lakini moyo wake akili zake zote anafikiria Sheikh Mansuri. Wanasema more blessings Zari, you deserve happiness because you are beautiful soul. Wanasema kwamba alipeana watoto waje Tanzania, hataki stress. Wanasema kwamba heri Mondi mara mia, but huyu hapana, yani wala hanivutii kabisa kuwa na Zari the Boss Lady, wala havutii hata kidogo. Wanasema huyu mkaka kama mahali kama mahamuli ya mfungo wa sita, hana ndevu, yani yupo yupo tu kama embe. Wanasema kwamba hata mimi nimeanza kuwapenda mdogo mdogo. Asema huyu chimama wetu bado hazifiki hizi kashikashi za shangazi wa Uganda. Anamzungumzia Wema Sepetu kwamba matashtiti ambayo anafanya Zari, Wema Sepetu hafiki. Wanasema kwa nini huyu dogo kwani huyu dogo kazini anaendaga saa ngapi? Je, hana wazazi? Lakini Zari nimuulize hapa hapa, maana nikienda kwake kuuliza atani block. Zari haoni kama anadeti na mwanae? Hizo akili zake angeziacha kwanza. Unasema kwamba kwa la zao na hivi Zari ana damu ya Kihindi, basi ni mwendo wa mapenzi ya kijibahi, ni kuchikuchi hotahe muda wote, ni kufurahia penzi tu. Wanasema this jamani, this woman need professional help, anahitaji msaada wa kitaalamu zaidi. Unless otherwise atakuwa ni wa hivi hivi tu. Nasema huyo mwanaume anaonekana ni mtamu sana, ndio maana Zari amejiweka pale kwake. Wanasema kwamba hivi ni nani anayewashuti au kila siku wapo wanazurura mitaani, kila siku wako barabarani, nani anasumbuka kuzunguka nao na kuwachukua hizo video? Wanasema sema mshikaji ana sura nzito jamani, ni hatari, hana sura, hana mwonekano. Zari naye ameakanyaga tu, ila basi tu kwa sababu ni mapenzi, waacha waishi, lakini hana mvuto kabisa. Kwamba mwamba mvuto hana, mwamba mvuto hana, ana sura nzito, wanasema kama uji, wengine kama magari ya Tunduma, wengine kama si nini, kila mmoja anaongea la kwake by the way, lakini all in all tunasema kwamba Zari yeye kashapendwa. Nyie mtukane msimtukane, lakini ndio hivyo kashapata wa kwake, na wewe tunaombeni uweze kupata wapenzi wenu, muweze kufurahia mapenzi yenu. Wanasema kwamba hivi nani ane, okay, nimerudia. Wanasema kwamba hata mimi nimeanza kuwapenda jamani, taratibu nitajikuta nimeshamia kwa timu Zari, maana hii kapo kidogo imeanza kunivutia taratibu, inakuja inanivutia kwelikweli. Mungu awaweke kwa ajili yetu sisi, na mpenda sana, na mpenda sana Zari the Boss Lady. Bwana, hizo ni comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi lazima kila siku tuhakikishe tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.